Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Leo ni Alhamisi nzuri sana ambayo tunakutana kila siku kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Langu jina naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Leo tutakuwa na mada ya baadhi ya watu ambao wana tabia ya kutoka kwenda kwa mtu mwingine kwenda kufanya umbea.
Kweli kabisa.
Elena, kuna mtu anatoka nyumbani kwake anaenda kwa mtu mwingine, anaenda kuchunguza maisha ya mtu.
Hao watu wapo.
Sasa hicho kitu kinakuwa sio ustaarabu. Mtu anatoka kabisa nyumbani naenda kumtembelea labda ndugu yangu, rafiki yangu au mtu yoyote. Akifika pale, akirudi anaanza, yaani nimetoka kwa fulani, jamani, hivi nyumba unayoishi umeiona? Nakwambia nyumba haieleweki. Hivi umeona kabati yake lilivyokaa? Umeona kitu fulani kilivyokaa? Inakuwa sio nini? Sio ustaarabu.
Sawa.
Kama umeenda kumtembelea mwenzako, umekuta labda kitu tofauti au umekutaje, acha kumtangaza au acha kumsema vibaya.
Kweli. Au utakuta mtu mwingine anakuja kusema ndio shoga yangu nakuja, wewe una flash, shoga yangu anakuja. Akishakuja pale unamkaribisha, karibu sebleni, anataka aingie mpaka chumbani hapo kulala mama. Basi ukienda kule anapaangalia, akitoka pale, hey, umeona uko nyumbani kwako wenyewe hata paeleweki. Nakwambia unalala chini. Sio nini ile kwa sio tabia nzuri. Wewe kama umeenda kwa mtu kwanza, hata muda mwingine mtu rafiki yako umeenda kule anakupokea vizuri, ila wewe unakuwa umeenda yani kiumbea na kwa so ustaarabu.
Sio ustaarabu kwa sababu gani? Mtu mwingine kabisa anadilika kusema nimefika pale nyumba yao hata plasta haina. Nimefika pale ni nyumba, nakwambia nyumba mbaya. Jamani, wewe umefuata nyumba, umeenda kumsalimia mwenzako.
Ndio hapo utakuta mtu mwingine anaanza. Afika mpaka pale. He, nakwambia, nyumbani kwa chumba cha nyumba yenyewe ina hata mlango. Kupo hivi kupo hivi. Hamna hata TV. Mimi nijua labda utakuwa hata na TV, hamna hata TV au utakuta kaenda amekuta TV ya chogo. Hii mpaka leo bado na TV ya chogo. Mimi nijua utakuta labda flat, sio ni kila mtu na uwezo wake.
Hata hiyo flati mwenyewe kwamba nimekuta flati chenyewe lakini inchi 18 si inchi 20. Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Hebu fuata kilichokupeleka pale. Wewe kama umeenda kumsalimia mwenzako kamsalimia, ukishamaliza hapo ondoka. So unafika pale unachunguza maisha ya mtu, anaishi vipi, mpaka chakula anaangalia. Yaani nimefika pale chakula tulichokula umekiona shoga yangu? Na kwamba tumefika pale nakwambia tumepikiwa ugali na dagaa. Utaka kupikia nini na yeye ndio uwezo wako ulipoishia hapo. Je, usingekula?
Ndo hapo. Au mwingine utamfika pale anakaa anaanza. Kwa wenyewe mpaka leo bado wanapikia majiko ya kuni. Akati wao wenyewe yeye mwenyewe kijijini kwao bado anapikia mpaka kesho bibi yake. Ila akienda pale atakwambia mwenzake nimeenda kwao hata jiko la au anapikia mkaa bora hata mkaa wanakupaisha.
Wanapikia mkaa.
Wanapikia kuni mpaka leo.
Sasa huo unakuwa sio ustaarabu. Ukienda kumtembelea mtu kamtembelee. Yeye anayesema hivyo saa nyingine uko nyumbani kwao, ukienda nyumbani kwao huko unaingia kinyume nyume kama mchawi. Ukienda huko kwao, watu kama hao wanaopenda kwenda kwa wenzao kwanza kuwasimanga kwamba wana maisha magumu au wana nini, kwao wanaingilia kinyume nyume. Au ukienda kwao ukiwa mrefu wewe nakwambia mlango uiname kweli kweli, unakuwa kama chuma kama unaoga ndio unaingia ndani. Huo unakuwa sio nini? Sio ustaarabu. Mwenzako shoga yako kakuita, rafiki yako kakuita, jirani yako kakuita, hebu nenda kafate kilichokupeleka. Acha kwenda kuchunguza chunguza maisha ya mtu. Mnakuwa wachunguzaji sana. Mpaka watu sana kwa wanaogopa hata kumkaribisha mtu kwao. Basi mkifika pale mnampekua mtu. Umefika sebule ipo, chumbani nafuata nini?
Ndo hapo.
Unafika chumbani unaanza, je, nakwambia hicho chumba chenyewe nakwambia si futi ngapi? Wewe unataka iwe ngapi?
Au akifika pale, nakwambia chumba chenyewe, nakwambia chumba kimoja, analala mama umo umo, dada umo umo, watoto umo umo, nakwambia ile saki ile chumba store.
Sio ustaarabu.
Unakuwa sio ustaarabu, unakuwa sio tabia nzuri. Wewe nenda kicho, wewe fuata kilichokupeleka pale basi. Ile nenda pale nakwambia ile nyumba store, ndoo za chooni zipo umo umo ndani, sio na nini. Wewe tena unakuwa kwa sio nini, na kwa sio tabia nzuri. Hata yule mwenyewe akisikia anajisikia vibaya.
Yaani sio kujisikia vibaya, hata kama ingekopo yeye akisikia taarifa kama hizo hawezi kufurahi. Nenda kwa mtu, umemkuta anapikia jiko la kuni, Umemkuta sijui ndani kwake pakoje. Acha umbea. Achana na kitu, yani wewe fuata kilichokupeleka pale. Acha mambo ya kumchunguza mtu. Sasa bora akuchunguze akayavumilie yeye. Anakuchunguza, akitoka hapo anaenda kukuanika. Hicho ndo kinachouma. Na kwamba usimuone vile. Nimefika hapo, yani alipokuwa anajishaua, kwa hiyo nisijishaue kwa sababu kwetu tunapikia jiko la kuni.
Ndio hapo.
Nisijishaue kwa sababu kwetu mimi napikia jiko la mkaa.
Mashauzi yote yale yanalala chini.
Hata kama nikilala wapi lazima nijishaue. Yaani wewe huwezi kunikataza mimi kujishaua kwa sababu nalala chini au kwa sababu napikia jiko la mkaa au kwa sababu napikia jiko la kuni. Mashauzi nimezaliwa nayo, lazima niwe nayo. Si unanielewa? Kuna wengine mashauzi yako kwenye damu zao, yaani toka anazaliwa wana mashauzi. Kwa mtu, yani mtu ashinde kuvaa vizuri kuuliza ati napikia jiko la mkaa unapikia jiko la kuni. Unaenda unakuta ukuta umeona ulivyopasuka pasuka, ukuta wetu unaona kuhusu nini?
Ndio hapo.
Kama sio umbea kitu gani? Acheni kuchunguza nyumba za watu. Elena, hawa watu wapo sana sana sana. Alafu hizo tabia nzuri.
Au utakuta muda mwingine mtu unamuita pale vizuri anakuja, au tu shoga yako unambia kesho nataka niende kwa bibi yangu, basi poa tutakusindikiza. Haya. Labda kama mnaenda kama ndo kwa bibi yako si kilo si wapi, aenda kula na choola vizuri. Kwa bibi yake yenyewe umepaona. Hatari. Nakwambia kijumba chao cha udongo, unajua cha udongo? Yaani cha udongo. Mimi nijua labda nitakuta nyumba. Hamna chochote cha ajabu. Nyumba yake, nyumba bibi yake yenyewe, nyumba yake ya makuti. Umeona inakuwa sio ustaarabu au ya nyasi. Umepaona kwa bibi yake? Sio ni nani, ni bibi yake yenyewe umemuona analala chini nakwambia. Yaani chini kabisa nakwambia chini chini ya mkeka. Si bwana ingekuwa na kitanda kile cha kamba hata kidogo hamna. Wewe tena kwa nini sio ustaarabu? Wote umetoka huko shoga yangu BFF wangu umembeba vizuri. Ila sasa mwenzako kaenda kubeba na kaenda kufuata na mengi kwa alipoenda.
Anakuja kukuanika kama mpunga.
Wewe tena wewe umekaa tena nakwambia shoga yangu unajimaliza unajichekesha kumbe watu wanakujua mpaka kijijini kwenu kulivyo.
Sasa hiyo inakuwa sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Elena, watu kama hawa unawaambia nini wenye tabia kama hizi ambazo kiukweli kabisa sio nzuri? Kwa sababu kama mtu ukisikia lazima ujisikie vibaya. Jiulize swali, mtu anakuwa anakaa na kuhadisia kitu kama hicho, umemchukua umempeleka kijijini kwenu kwa wema tu.
Tuwe tukatembea rafiki yangu.
Twende tukatembee rafiki yangu, tukamsalimia bibi yangu. Hivi kuna mtu ambaye kijijini kwao hakuna nyumba ya nyasi?
Ndio hapo.
Mbona vijiji vipo tu, viko vingi sana. Mtu anaweza kaa na nyumba kubwa kajenga pembeni, lakini nyumba ya nyasi unakuta iko pembeni. Wengine ni asili zao kutoka enzi za mabibi, wanakuwa wana kama wanaweka tamaduni zao. Wewe anaanza kukutoka maneno. Maneno haya yanakutoka kwa sababu ya nini? Inakuwa sio nini? Sio vizuri. Yaani sio vizuri kabisa. Wewe ni wewe fuata ambacho mwenzako akwambia twende ukamsalimie bibi yangu, hebu kamsalimie bibi yake kwa amani. Ukitoka hapo rudi nyumbani, fanya mambo yako. Sio lazima uwatafute watu waeke kikao waanze kuhadisia kijijini kwao kuko hivi, kuko hivi. Hapana, huo unakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Elena, kabla tujafunga kipindi, unawaambia nini watu wenye tabia kama hizi?
Mimi ushauri wangu nawaambia hizo tabia waache. Hizo tabia waache tena wabadilike. Unakuwa sio tabia nzuri. Ushauri wangu ndio huo.
Sawa. Kiukweli kabisa, kabla hatujafunga kipindi chetu, mimi mwenyewe pia nawashauri watu ambao mnakuwa na tabia, mnabebwa na mashoga zenu na ndugu zenu na marafiki zenu na jirani zenu na udugu wenu, udugu wenzenu si wenyewe, nataka udugu wenzenu huko. Mtu anakuchukua na kupeleka nyumbani kwao, bana kwetu ndo hapa. We unatoka hapo unaacha kilichokupeleka, unaanza kwenda kufanya umbea pale. Huo unakuwa sio ustaarabu. Umeelewa? Wewe unapoenda kumhadisia mwenzako kijijini kwao pako vile kwao pa wanalala chini au sijui ndio chumba kimoja choo sijui matakataka yako ndani. Wewe kwenu mbona nani kwenu umpeleki? Kama yeye kwenu uko vizuri, mbona umpeleki mwenzio? Fata kilicho bibi watu kakukaribisha vizuri pale kijijini ulipofika Elena, kamkaribisha vizuri, kachemshwa kama vimiogo kala nini, unatoka hapo unaenda kuwasimanga. Kwa nimeenda, hawana lolote, maisha magumu, sijui nini na nini. Mdomo mpana utafikiri ungo. Uso umekukauka utafikiri nani mapande ya miogo. Kitu gani? Fanya maisha yako, acha umbea.
Sio vizuri kumsimanga mwenzako. Akisikia unafikiri anajisikiaje? Anajisikia vibaya. Umeenda umesalimia, umekuta kwao sijui ukuta hauna rangi, achana nao. Umekuta ukuta, yani umefika pale ukuta haujapigwa plasta, uache ukuta watu kama ulivyo. Fata kilichokupeleka. Huo sio ustaarabu na hizo tabia sio nzuri, acheni. Sio vizuri kabisa. Leo tunafunga kipindi chetu Elena. Kipindi chetu kinaitwa Sio Ustaarabu jamani, eh? Msisahau.